Tokea ligi kuu soka nchini Uingereza EPL, English Premier League, moja kati ya ligi ambazo zimepata baraka pia kwa Watanzania baada ya kumwona Mtanzania Mbwana Ali Samatta akiwa anasakata kabumbu na kuingia kwenye historia kubwa, lakini kutokana na janga la virusi vya corona imepelekea mpaka ligi hiyo kusimama na haijajulikana itarejea lini. Lakini pia kuna hasara ambazo zitapatikana kama ligi hiyo haitamalizika, basi uongozi na bodi ya ligi italazimika kulipa zaidi ya milioni 760 ili kulipa makampuni ambayo yanarusha matangazo ya moja kwa moja. Lakini hii ni habari mpya kutokea club za EPL ambapo imehusishwa na ni taarifa ambayo imethibitishwa na moja kati ya jarida la The Mirror limeripoti hivyo. Mimi naitwa Eid Mula, karibu kwenye SamMisago Sports. Asante za nguvu ziende kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV. Bana, kwa mujibu wa mtandao wa The Mirror umeripoti kuwa wachezaji wote ambao klabu zao zinashiriki ligi kuu soka nchini ya Uingereza EPL watapigwa lockdown kwa wiki 6. Bana, mtandao huo wa The Mirror umeripoti kuwa wachezaji wa ligi kuu ya England EPL watawekwa lockdown katika hoteli kwa wiki 6 kabla ya kuanza kumaliza msimu huu wa mwaka 2019-2020 bila ya uwepo wa mashabiki uwanjani. Sababu kubwa imetokana na janga la virusi vya corona, lakini inabidi kumbuka kwamba majadiliano hayo bado yanaendelea ili kuweza kujua nini ambacho kingine kimeamuliwa kufuatia hivyo. Lakini kwa sasa inatazamiwa wachezaji wote kukaa hotelini na hii ni lockdown ya wiki 6. Yote hii ni imekuja baada pia ya janga la virusi vya corona kuelekea kumaliza msimu, lakini bado haijajulikana bwana, msimu huu kama ukimalizika bila ya mechi kumalizika moja kwa moja haijafahamika Liverpool anaweza kuwa bingwa au la. Kwa hiyo tutegemee pia Mbwana Samatta kuingia zake hotelini bwana, kukaa lockdown wiki 6 ili kuweza kujiandaa katika michezo ambayo inafuata kama ligi itaruhusiwa kuendelea. Kama haitaruhusiwa basi tutaangalia kama Aston Villa itashuka daraja au Liverpool atapewa taji la EPL. Misifahamu, ni hapo maamuzi ya chama cha soka nchini Uingereza kitakapoamua. Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. We out you.